Gentlemen in studio, I'm hoping that Akothee is still with us. She was catching a train, Akothee ako hapa, chap chap ako hapa. So, but of course, and also we have Willis Ochieng, who also has quite a number of things really to say about Baba. Don't we all really? Gentlemen, coming back to you guys, Prince Indah, tulikuwa tumeanza conversation kitambo, and very emotional, and it's a really hard thing to do.
Yeah.
But I think I'm curious kujua, what was the first thing that really interested you about Baba? Ulikuwa kama sisi tumezaliwa tu tukapata wazazi wetu wanapenda Baba, so tukaingia kwa hiyo tukaendelea what was your first opinion of him?
Okay, my dad used to be a ardent supporter wa Baba. So I was born, nikapata familia yangu wanapenda Baba.
Ulipata tu iko hivyo.
But by then alikuwa anaitwa Tinga.
Tinga. Aha. Aha.
And then kidogo kidogo wakamuita Gwambo.
Aha.
And then around 2007 wakamuita Nyundo.
Aha. Aha. Majina kubwa kubwa.
Yeah. And then hapo hapo katikati wakamuita Jakom.
Ehe.
So ametuacha akiitwa Baba.
Akiitwa Baba. Sasa hii time yote lese sasa you're growing up, umepata sasa familia
Wanapenda Raila.
wanampenda. At what point wewe ulikuwanga huyu mtu ni nani anapendwa na familia yangu?
But
What was the interest? Ama ulilazimishwa tu lazima huyu mtu lazima tumpende?
okay, sikulazimishwa, but I found myself nimempenda. I just found myself nimempenda.
Hivyo tu umempenda.
Because there was my auntie's husband.
Yes, yes.
That's my uncle. Eh? Yeah.
Wait, your auntie's, yeah, definitely, yeah, uncle, yeah.
Husband. He used to stay in Kisii. So in 2007, I was in Kisii at some point.
Yes.
So he was among the campaigners wa Baba in 2007.
Oh, okay. Yes, yes.
So that was my first encounter na Raila, but I was still young. Yeah.
Like was it ilikuwanga one on one ama ilikuwa ile unamuonea mbali?
Na yeye ilikuwa one on one, alikuja hadi kwa nyumba.
Aha. Aha. Aha.
Yeah.
Aha.
And the guy was the chairman wa ODM hapo Keroka.
Ehe.
Yeah.
Sasa vile amekuja kwa nyumba sasa umeona huyu ni ule mtu unaonanga kwa TV na nasikianga uncle akiongea juu yake ni huyu sasa. What was his demeanor yake ilikuwa yani aje mkiwa hapo kwa nyumba?
Yeah.
Alikuwa mtu alikuwa amechangamka vile tunamjua?
Sisi kama watoto tulitoka nje.
Oh, mulitoka.
Lakini sisi kama watoto tulitolewa nje.
Jesse ni uko sasa lazima watoto watoke nje.
Yeah.
Ni watu wazima wanaongea.
Wanaongea.
Sasa
Aha.
Lakini
kiongozi amekuja kwenu.
So lazima mtoke. Aha.
lazima mtoke.
Aha.
Lakini by the time alikuwa anaenda alibeba my cousin, my younger cousin.
Yes.
Alimbeba, that was, yani hiyo kitu ilitumaliza tu kifamilia.
Alimbeba kwa mgongo ama alimbeba?
Alimbeba tu hivi akitoa speech akiongelesha watu.
Aha.
Yeah.
Aha.
Hiyo kitu ilitumaliza kifamilia.
Mbona iliwamaliza? Yaani ile mtu
We were very happy, yeah. Hiyo kitu kidogo tu. We were so happy as a family, yeah?
Yes, yes.
And being that ali visit. And my uncle passed on in 2008.
Okay.
Yeah. Actually, he was very, very affected na hiyo nini ya 207, 208.
2007. Yes, yes.
Yeah.
That election.
Yeah. Since Raila was not announced the winner, he got sick and
Yes. Yani, your uncle got so affected until he got sick because of that election.
yeah. And he passed on.
Oh my goodness, until he passed on.
Yeah.
Just, is it weird to hear such stories like mtu amependa Baba to that level mpaka since akushinda hiyo 2007, yani he got sick.
Baba anapendwa. Hata that's just
Hii ni mapenzi ingine.